Mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kutazama taarifa zetu. Tukisonga mbele, siku moja baada ya kutangaza kuwa amejiunga na chama cha People's Party na kupewa jina la Toroli chama hicho na baadhi ya viongozi wa upinzani, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameonyesha dalili za kuwa tayari kushirikiana na viongozi wengine wa upinzani katika azma ya kuhakikisha Rais William Ruto ni rais wa muhula mmoja. Akiwahutubia wakazi wa eneo bunge la Kiharu wakati wa ziara yake ya kuuza chama hicho, Nyoro amesema upinzani utahakikisha umemteua mpeperusha bendera mmoja atakayepambana na Rais Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao, huku akisisitiza kuwa chama chake hakina nafasi kwa wanaoeneza chuki, matusi na mgawanyiko. Nyoro sasa anapanga kuongeza mikutano na wananchi huku akijaribu kukieneza chama cha People's Party kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Mimi niliona juzi viongozi wa ile wheelbarrow ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi. Kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako. Enda msikizane na yeye.